Ambua panda juu.
Panda juu.
Hapo hapo eh.
Panda juu hapo.
Na uimbe nyimbo moja ya Jah Rastafarian.
Mimi
Ah, tulia
Ako sawa.
kile ningetaka kuguzia kwanza, kwa maana kuna mambo matatu nimesikia hapa yakiongewa tangu nikuje. Kitu cha kwanza, dini hiyo imetoka na bahari, hiyo imetoka na anga, iheshimiwe. Ni kumheshimu Mwenyezi Mungu. Dini haiweki siasa. Nimemaliza hapo. Cha pili, nataka mwenye simu, mimi niko na simu lakini haina bando. Yule ako na simu nataka aingie kwa Google tuangalie elimu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa maana unaweza kupenda kitu na roho unakipenda, lakini pale mbele akiwezekani. Ukiingia katika mitandao, Raila alienda primary school. Akiwa primary school akamaliza, akaingia Maranda. Na huyu mheshimiwa anajua hii historia, wengine wasijifunika macho hapa kama hawajui. Maranda alipoenda Maranda, ukisoma hapo unaambiwa babake akamtoa Maranda akampeleka Ujerumani. Uambiwa alitolewa form 1, ni form 2 ama ni form 3, kwa maana hakumaliza form 4 ya Kenya. Ametolewa, amepelekwa kule kunaitwa Ujerumani. Kitu cha kwanza alipofika Ujerumani, masomo ya kule lazima usome na lugha ya Kijerumani. Aliingia akasoma Kijerumani akapita. Ile ingine unaangalia pale, ukiangalia hapo chini unaambiwa alisomea nini? Alisomea mambo ya engineering ya metal.
Urusi.
Akagraduate na certificate ya welding ya metal. Hiyo ndio historia ya Raila imefika hapo.
Yaani engineering.
Mheshimiwa, kule kunaitwa African Union, kunatakikana mtu kwanza amesomea master degree ya law. Lazima tuende ulo kweli, tuachane kudanganyana hapa.
Wamepeleka Orengo.
Unanielewa? Kunatakikana mtu amesomea political science. Hizo ndio sehemu za qualification. Kama kuna kitu kinaitwa background ya mtu wanaangalia, sijui kama huko wanaangalia, lakini kama wanaangalia wataangalia wakute yeye ameenda uchaguzi mara tano na hakuna siku moja alikubali. Huwezi kupewa hiyo kitu ukiwa kama of such a career. Alijaribu ama attempt ya kujiapisha wakati wa kina Njonjo, ilikuwa inasemekana hata kuota unaota ati unataka kumpindua rais, hiyo ni treason. Kwa hivyo hii majaribu mnasema hakujiapisha afanye nini? Tukienda kule mbele kwa apply kazi zingine, hiyo kitu alifanya hapa kinaweza kumuaffect, lakini wewe huoni kama ni kitu. Mambo ya leo maji hapo, mtaendelea, mtasoma, mtajisomea. Mimi nimejisomea. Na kule ile mpunga kule sisi tunaendanga na kuangalia ndani sana, si kupiga mdomo hapa.
Mheshimiwa, nakuuliza hivi, wacha niulize.
So bottom line unasema Raila asiende.
Wacha niulize.
Mimi sina masaa ya maswali.
Hiyo mambo unazungumza, kwani Ruto hayajui?
Sina masaa ya guni. Mheshimiwa
Kalembe unasema unawadharau kusema atili bunge lao halina mpangilio.
Kwani Ruto hayajui haya maneno?
Mheshimiwa,
Na yeye ndiye ana kampeni yake.
mimi nataka kusema mambo ya Kalonzo. Urais wa Kenya hii unataka kitu kinaitwa capital. Ako nayo ama anategemea mwingine amsimamie?
Capital ya human resource ama ya finance?
Finance.
Unajua mimi nikielewa naongea in short uelewe.
Si hata human resource ni capital.
Cha pili,
Leo anasema capital gani?
hiyo capital Kalonzo akiwa nayo ama awe na mtu mzee kama huyo amsupport, Kalonzo anaweza kuzunguka hii Mombasa wiki mbili kama vile Raila anafanya. Lakini siku ya Changamwe na unarudi hapo, unasema unatafuta kura ya urais. Tuseme ule kweli, ukitoka unaenda Taita Taveta, ati unatafuta urais. Ukitoka unaenda Meru, kwa sababu ulisema wewe si Mkamba, wewe ni Mmeru Mtharaka. Ama mkusikia? Akauliza mwanahabari na akamuuliza, wewe ukiona hii sura unaona kama ina kama ya Mkamba? Mimi ndio sababu wangu ananiambia nachukia Kalonzo. Nilitoka kwake kwa sababu ya kudharau kabila yake. Hata kama alikuja na mama yake, anafaa kuheshimu mahali mama alimpeleka. Sikuuliza swali, kwani sura yetu ni mbovu?
Inaweza kuwa.
Si ndio sababu nakwambia? Kwa hivyo Kalonzo mnamtaka, mimi ni wa kutoka Ukambani. Mimi wasifanyangi siasa kwa sababu ya kabila. Mimi huchagua kiongozi kulingana vile nimeona manifesto yake itanipeleka. Unanielewa?
Niko na swali mzee. Kidogo.
Kwa hivyo mimi nasema Kalonzo ni mtu mpole. Na hii kitu haitakanga upole. Inatakanga mtu anaongea vizuri. Wewe mnanipangia na mimi nimewapangia zaidi. Na Kenya inataka mtu aina hiyo.
Kuna swali.
Chukua swali hiyo.
Swali tu tafadhali, chukua swali tafadhali kidogo tu. Kwa bwana, utasimama tu.
Swali la maana.
Anauliza swali. Swali zuri tu. Swali zuri tu. Unajua huyu mzee mimi nimetoka naye mbali. 2013 najua wengi wenu hata wao kama huyu hakuwa hapa. 2013 mimi nimeanza na huyu mzee siasa hapa kwa huu uwanja. Ndio nilikuwa naanza na mimi kujifundisha fundisha. Huyu mzee mimi nikimjua kipindi hicho alikuwa ni mzee mkakamavu, alikuwa anapiga siasa. Japo kuna mambo mengine anazungumza ni kweli, mengine ni uongo kidogo, anachanganya, ni sawa. Hivyo ndio sasa iko. Lakini yeye anasema anachagua kiongozi kulingana na sera ama manifesto yake. Na kwa mujibu huu anajaribu kutuambia hivi, yeye alimchagua Ruto kwa manifesto yake mzuri. Sasa swali, maana mimi nikimjua, unaona hii biashara yake ilikuwagi inajaa mpaka hapa hivi, hapa kuna jaa mpaka anatengeneza shungi. Huyu mzee si wa, hata yeye ni shahidi, kama anadanganya aseme. Lakini saa hii naona mzee wangu hii kreti haina mali. Je, hii manifesto aliyoichagua hii inampelekaje? Hilo ndo swali langu.
Very good.
Tuelezee manifesto.
Very good.
Wacha browse simu yake, wacha angalie manifesto.
Very good.
Wacha angalia, wacha
Wacha anatafuta jibu, anatafuta jibu.
Nataka unataka
Mpeleke pole pole.
nataka kutoa jibu
kutoa mwelekeo.
na picha. Hii ni picha. Ngoja usishike.
Acha niwaonyeshe. Nawaonyesha.
Hii ni picha ya peremende.
Ndio.
Mheshimiwa, unaweza kuangalia picha ilipigwa lini?
Anataka media ione.
Kama umeongea juu ya hii kazi.
Weka kwa media, weka kwa media pale.
Unanielewa hii kazi ndio hii.
Onyesha media, onyesha media.
Unaweza kuangalia ilipigwa lini?
Fanya hivi.
Kwa maana unasema wakati.
Onyesha media hapa hivi.
Haijajaa hii mzee kama kitambo. Ile kitambo ilikuwa inatengeneza mpaka
Onyesha media, onyesha media.
Mimi sitaki mambo imejaa.
shungi hivi.
Hii picha hata haitamaliza wiki tatu. Hii mali
We, peana.
Umeelewa swali lakini?
mimi huweka mali hapa niuze.
Peana simu hapa, angalia.
Mimi huweka mali hapa nifanye nini?
We.
Siweki mali ionekane ikiwa hapa. Akili yako iko punguani.
We Kalembe.
Kwani ile kitambo ilikuwa naweka ionekane?
Peana simu hapo. Pana habari huyo, pana ujamaa habari huyo.
Cha pili, I think it is my constitutional right to choose whoever I want. It is my constitutional right kuangalia yule mtu manifesto, kama yanipendeza, kama ikupendezi, yangu yanipendeza. Kwa hivyo hiyo tumemaliza. Hiyo ni yako, wewe unaona haikupendezi, mimi yanipendeza. Simple. We cannot undo that constitutionally. Sawa eh? Kuna mwingine ana swali?
Hakuna mzee.
Huyu alikuwa na swali.
Ndio hiyo nakuuliza.
Kuna swali, kuna swali.
Usikasirike mzee.
Swali kuna hii nauliza.
Karibia.
Huyo namjua sasa hivi.
Mheshimiwa alikuwa anakuuliza zile qualification. Zile qualification umesema za AU.
Si hasira, huwa
Umesema Raila hana hizo qualification. Mheshimiwa rais wetu anajua hivyo kwa sababu unaona yeye ndiye anampigia kampeni.
Asante sana.
Na kushika Kalembe lilo usio na wasiwasi.
Asante sana. Nafikiri hapa kuna gazeti juzi ulisoma hapa kwamba Ruto amejua si weakness za Raila. Ulisoma ndani?
Sikuangalia ndani
Basi nyamaza. Kwa sababu Ruto wapi kile naweza kusema njoo Ruto. Ruto is very sharp katika mind yake. Si mtu amelala.
Hapo udanganyi.
Ruto amejua hii kiti ni ya ma prime minister ama ma president. Na Uhuru juzi huyu anaitwa Atwoli alikuwa anasema Uhuru is going nowhere, ni very young. Kweli rongo?
kweli.
Wakati kumetokea ile kazi, Uhuru nafikiri yeye amekuwa na nia ya kuapply hiyo. Lakini Uhuru ni nani kwa Azimio? Ni chairman. Akitoka pale anaacha uchamani anaenda kule. Unaambiwa ingie siasa sawa, hata ingia siasa. Lakini hapa nyumbani imebaki Raila. Raila amejua Uhuru ndio yuko kule mbele. Nakumbuka watu wa African Union baada ya uchaguzi wa 2022 walikuwa hapa kama observers Na walisema kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri. Raila akakataa habari hiyo ya hawa watu, na ni watu African, na ndio huko anatuma makaratasi. In addition, Raila alikuwa na ile kiti juzi ya African Representative for Infrastructure akafukuzwa. Lakini nikisema hivyo, ngoja mheshimiwa, order, order your horses, order your horses.
Kufukuzwa mzee. Tudanganya.
Mimi niko very sharp, siongeangi propaganda. When I come, I don't talk propaganda. Aliandikwa kwa sababu ya kuingia kwa siasa. Cha pili, Ruto alipo
He resigned.
No.
no, he
Ali resign.
Haku resign.
never. Wewe kwa akili yako aliresign, lakini the truth of the matter alifukuzwa.
Haku resign bro.
Hiyo ndio the truth of the matter. Na ndiko anaandika barua anapeleka. Unanielewa? Mimi niko very sharp my friend. Vile umesema unanielewa. Mimi sio gang propaganda. Kwa hivyo mheshimiwa, wewe umeniuliza mambo ya Raila.
Mheshimiwa Kalembe Ndile, information, information.
Nilikuwa nakujibu Ruto is very sharp. Amejua Raila hana makaratasi yanayotakana kule. Lakini Ruto anaweza kutumia pesa za wa Kenya kukampenia huyu akijua kule mbele hakuna pahali anaenda.
Mimi nataka nikuulize swali.
Kalembe Ndile, information.
Pesa siende.
Information Bwana Kalembe Ndile. Naomba niminform Bwana Kalembe Ndile. Kalembe Ndile, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayatuma maombi AU, anataka kile kiti. Ni serikali ya Kenya ikiongozwa na Dr. William Samoei Ruto ndiye ameenda akaomba ile nafasi kule AU, alafu akaenda akamtafuta baba Raila Amolo Odinga aende na namalizia information Bwana Kalembe Ndile, aende awakilishe Kenya pale kwa ile kiti.
That is a very Yes.
So Raila, masuala makaratasi, mambo ya master degree, mambo ya PhD, mambo ya law, hiyo Ruto atapanga. Na kwa information yako, Raila sasa yuko Germany. Ruto yuko Germany. Raila sasa yuko Germany anapanga mambo yake.
Kama ni swali iwe swali.
Na kumalizia, si swali, mimi nakumalizia information. Na kwa taarifa yako, Rais William Ruto, Kosgei, unamjua Kosgei ni nani? Anasema rais wa Kenya anapeleka application za Raila wapi? AU very soon as possible. So si Raila anajitafutia kiti. Raila amefanya kufuatwa, anaambiwa njoo nikupe kazi.
Lakini ata present papers,
Get the point.
Mimi nataka nimuulize swali.
lakini ata present.
Mimi nataka nimuulize
Very good.
Information, information.
swali moja tu.
Hiyo ndiyo ngiza
Nataka nimuulize swali.
Kuna swali Kalembe Ndile.
tulionayo, ngiza. Ngoja nimalize na moja.
Ngoja malize jamani.
Peleka mzee pole pole.
Kuna ngiza totoro imewekwa kwa akili ya watu.
Hapo ni ukweli mzee, hapo nakubaliana na wewe.
Raila mwenyewe ndiye ameapply na hiyo kitu imeanzana na ndugu na rafiki yake anaitwa Obasanjo.
Anapeleka papers. Si ati Kenya anapeleka papers.
Hii mambo imekutana na Obasanjo. Na walikutana hapa State House Mombasa hapa ili maandamano yasimamishwe. Mkasikia hakuna maandamano leo. Ruto akasema mpaka leo mnaandamana, amwandamani. Hiyo kitu ilipangwa kule, huwezi kujua, hiyo ni siri kwamba si utafutie huyu jamaa hii kitu ikitoka kutafuta sio
Kuna swali nataka nikuulize.
Angalia hapa.
Ruto sio atachukua amwandikie Raila application. Application zinatupwa kuanzia leo mpaka mwezi wa 5 mwisho, kama hujui deadline. Kama kuna watu hata hawajui deadline. Kuanzia leo watu wanatuma wa Afrika wale wanataka mpaka mwezi wa 5 ndio itafungwa. For your information, mambo ya Germany ndio nimekwambia, ukiingia kwa mitandao tulikuwa tumeandikwa kwamba Raila has gone to Germany to collect relevant documents. Unaelewa hiyo kizungu?
Nakupa information.
Sasa mimi nataka nikuulize swali.
Ongea kidogo, sasa ongea kidogo.
Nataka nimuulize swali.
Alikataa elimu.
Ongea kidogo.
Alikataa elimu akasema ni ya wazungu.
Nataka nimuulize swali moja.
Si nimekuinform.
Sasa ongea kidogo.
Na ndio nakwambia.
Nimemwambia baba ameenda Germany. Hiyo ndio mimi nimemuuliza.
Nataka nimuulize
Ongea
Yes,
swali moja tu.
kidogo.
na ndio nimekujibu na kukwambia katika mitandao walituandikia kwamba baba ameenda kule Germany kwenda ku collect relevant document, kwa sababu inamaanisha zile ako nazo sio relevant.
Yeah.
Sasa ongea kidogo.
Naweza nikamuuliza swali?
Kuna mwingine? Mimi nimechoka.
Tafadhali.
Kuna swali.
Mimi sina swali.
Mimi nataka nikuulize
Kuna swali Kalembe, usitoroke.
Uliza.
kwa mujibu wa elimu yako na ufahamu wako wewe, Ruto ndio rais wa Kenya. Yeye ni mmoja wao mwenye sasa anampigia debe ili aingie kule katika AU awe chairman. So kwa mujibu, na umesema vizuri ukasema Ruto he's very sharp katika akili yake. So kwa mujibu wa usharp wenye uko na Ruto na ufahamu wako wewe, wataka kuniambia pia Ruto anamchukua Raila akijua anaenda nowhere, hata kwa preliminary stage hata pita, cause kama hana relevant papers kama ulivyosema, wenye wanasema kuna certificate ya metal engineering ama welding, ni kumaanisha hiyo kitu it is going nowhere. Kama rais wa Kenya Ruto venye ni msharp, hiyo kitu atakuwa anafanya, end game yake ni nini? Kwa sababu hiyo kitu atakuwa hajaachieve chochote. Ngoja, atakuwa hajaachieve chochote kwa Raila kwa sababu atakuwa hajampeleka popote, na yeye mwenyewe political mileage atakuwa amelose. Sioni kama kuna kitu atakuwa amegain. Wewe kwa ufahamu wako, end game yake ni nini?
Very good.
Hujasikia hiyo? Hujasikia hiyo?
Ameongea point hiyo.
Very good.
Point.
Mimi nataka nikuambia ya kwamba
Arudie tena.
Haya.
Kulingana na sheria za Afrika, kama kuna nafasi imetokea Afrika kama hiyo African Union, huyu mzee akiapply, huyu akipeleka ile makaratasi, ni jukumu la serikali ya hiyo nchi kumuuza hapo. Yani ile hiyo si may
Ni kama familia.
Yeah.
hiyo, unajua may na shall, hiyo sio may.
Yeah.
Ruto shall do that,
Si may ni shall na will.
sio may, sio kuomba.
Oh, shall.
Hakuna may na shall, ni shall na will.
Kalembe, you are misleading the parliament. Una mislead parliament.
Lakini hapo
Ha?
Una mislead parliament.
kidogo mzee, hapo kidogo tunaweza tukakupatia information.
Unapotosha. Yeah, unapotosha watu.
Unajua unaweza kuwa unajua yote, lakini information pia zinatofautiana mzee wangu.
Lakini hapo unapotosha. Ndio.
Unajua inawauma
Unajua
Unapotosha. Yeah.
tuambie the right
Nakushikia tu Tobias.
watauliza maswali wengi.
Unapotosha,
Tujadiliana tu,
Wewe ni mbunge
unapotosha.
tufahamishiane, tutoane
mwenzangu,
Lakini unapotosha Kalembe.
taka.
lakini unapotosha.
Sio mimi anajua kila kitu, na
Yeah.
Mzee anapotosha.
tujadiliana tu na kutoana taka.
Sikia, haina neno eh.
Mzee anapotosha.
Ndio.
Even if we go with his mind kwamba Obasanjo ndio walikaa na nani wakamwambia mtafutie hii, then anajicontradict.
Ndio. Yeye mwenyewe na maneno yake.
Amejicontradict maana amesema Obasanjo walikaa Mombasa State House na rais akamwambia amtafutie hii. Unaelewa?
Rais gani?
Kumaanisha ngoja.
Ngoja.
Obasanjo anaongea na Ruto, si Ruto anaongea na Obasanjo.
Tulia. Tulia kidogo. Ndio maana nakwambiaje, wewe umesema hivi.